Karibuni katika simulizi nzuri ya kusisimua na kukonga nyoyo inayoitwa Uzuri Una Mwisho, Utakatifu Hauna Mwisho. Simulizi hii imetungwa na mwanahabari mkongwe George Kayala na kusomwa nami MC_FR_events. Karibu upate uhondo. Hii ni sehemu ya kwanza. Sofia ameshangilia baada ya aliyekuwa mumewe kuoa mke mwingine. Alifanya sherehe kubwa na rafiki zake huku mwanaume aliyemkoleza kwa pesa mpaka akaiacha ndoa yake akiahidi kumwoa. Alimpangishia nyumba ya kifahari jijini Dar es Salaam na kumpatia jumba zuri kwa ajili ya kuishi yeye na familia yake. Vile vile aliweza kumsomesha katika chuo alichokuwa anahitaji kusoma. Akiwa katika ahadi ya kuolewa, Sofia kutokana na sura yake nzuri iliyopendwa na pepo la kahaba, alianza kuchiti na mwanamume mwingine na kumsaliti mtarajiwa wake. Tabia ya kuficha simu yake ya mbali mbali na mumewe ambayo alikuwa nayo kwa mume wake wa kwanza aliendeleza kwa mwanaume huyo. Kitendo cha kuficha simu yake na mienendo yake kuwa ya mashaka kulimpa maswali mengi mtarajiwa wake, naye kuamua kufuatilia mienendo yake. Siku moja alitoka chuo akiwa anachati na mchepuko. Wakati huo mtarajiwa wake alikuwa nyumbani akimsubiri, na mbaya zaidi siku hiyo alisahau kufuta SMS hizo kama ambavyo amekuwa akifanya. Aliingia chumbani na kudai kuwa anajisikia joto sana, hivyo akaenda kuoga. Simu aliacha kwenye pochi yake na alipotoka tu mumewe alichukua na kuanza kusoma SMS hizo. SMS hizo zilikuwa zinamsifia jamaa jinsi ambavyo alimkoleza kimahaba jana yake. Mtarajiwa wake alipata hasira sana na mara Sofia akaingia ndani na kukuta mtarajiwa wake ana simu yake mkononi ameishika huku anasoma message ambazo ameiona katika hiyo simu. Je, nini kitatokea baada ya Sofia kukuta mtarajiwa wake kasoma SMS zote za mchepuko? Itaendelea baada ya siku 4. Story hii imetungwa na George Kayala na inasoma kwenu na mimi MCFR_events.